Mara nyingine tena, hii ni sauti ya ndugu yako katika iman Shaibu Mwana wa Swaleidi, tukiwa bado tunazidi kusonga mbele ndani ya filamu nzuri kabisa ambayo inayomwelezea Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni moja miongoni mwa maswahaba wakubwa sana wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio muadhini wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo tarehe au historia ya Kiislamu inavyotueleza. Ndugu yako katika iman Shaibu Mwana Swaleidi, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu za 0652 67 91 20. Piga namba hizo basi utaweza kuwasiliana nami bila matatizo wala shida na yote ile. Lakini kumbuka ni kwamba filamu hizi za dini ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika iman Shaibu Swaleidi ameziweka maneno ya Kiswahili zinapatikana pale mtaa wa Agre na Likoma. Hii ni kwa upande wa Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam, ndani ya kampuni safi kabisa za King Media chini ya Al-Akh Amiskingi, ambaye anapatikana kwa mawasiliano ya namba za simu za 0714 18 96 59. Pigia namba hizo Amiskingi, basi atakupatia filamu zote za dini ya Kiislamu zenye mafunzo, maonyo na ibra kubwa katika dini yetu ya Kiislamu ambazo ndugu yako katika imani Shaibu Swaleidi ameziweka maneno ya Kiswahili. Naomba nikualike nikukaribishe mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, katika episodi ya pili sasa tuendelee pale ambapo tulipokuwa tumeishia, na hii ndio itakuwa ya mwisho, episodi ya mwisho katika kukamilisha historia hii safi kabisa ya Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, muadhini wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Muhammeden Resulullah derken tıkanıyor. Ağlamaktan ezanı bitiremiyor. Çöküp kalıyor. Ama ezanın devam.
Süheyl derlerdi ona. Köpek Süheyl.
Haya, kama unakumbuka mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislamu, katika sehemu ya kwanza tulikuwa tumeishia pale ambapo Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu alikuwa akitoa historia fupi au akimweleza ama akitukumbusha kuhusiana na historia yake wakati ambapo alipogundulika tu kwamba ameingia katika Uislamu, ni madhila gani au ni mambo gani ambayo alikuwa amempata.
Bir gün Hazreti bana
Na hapo alikuwa akimhadithia huyu bwana ambaye mpaka sasa hatujajua jina lake ni nani na ni nani hasa, lakini tumemwona ni kwamba alikuwa akiongozana na Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu.
Ve bir gün Ümeyye'nin evinde
Basi anasema, kwa hakika ndugu yangu Bilal, mimi wakati huo nilipokuwa nikikuona wewe unateseka, unapata mateso makali sana kwa Umayya bin Khalaf, kwa kweli roho ilikuwa inaniuma sana.
köşede sen.
Sasa ndo hapa tunapewa historia ya Saidina Bilal sasa. Katika mji wa Maka kulikuwa na bwana mmoja anaitwa Jamil. Jina lake lilikuwa ni zuri kweli kweli, lakini huyu bwana alikuwa na tabia mbaya ya umbea huyu. Yaani wewe huyu ndo alikuwa mbea wa Maka huyu. Ulikuwa kama unataka jambo lako lifike kwa watu wote, ilikuwa ukimpelekea Jamil, mhesabie ndani ya dakika 5 tu Maka nzima ameshaelewa ni kitu gani kinachoendelea. Sasa Jamil wakati alipokuja kwa Bilal bin Rabah wakati huo hakujua kwamba huyu bwana kama amesilimu na kwa sasa ni Muislamu. Sasa alishangaa hapa anamkuta yuko katika ibada nzito kweli kweli, anaswali Bilal. Na kumbe huyu mtu amefuata dini ya Muhammad huyu. Huyu amesilimu huyu. Basi Jamil baada ya kuweza kuona tukio kama hilo kwamba Saidina Bilal bin Rabah kwamba kumbe alikuwa amesilimu, aliamua moja kwa moja kuupeleka uombea sasa kwa bwana wake ambaye alikuwa amemnunua Saidina Bilal ambaye alikuwa ni Umayya bin Khalaf. Yaani huyo ndio alikuwa mbea wa Maka huyo. Huyo alikuwa na jambo lako ukimpelekea bwana linatambaa bwana. Kila mtu atajua. Jina lake ni zuri kweli kweli, anaitwa Jamil, maana yake kitu kizuri au mtu mzuri. Isipokuwa tabia yake ilikuwa ni mbovu kweli kweli. Alikuwa na tabia ya kufanya ujasusi, fanya tajasus, chunguza mambo ya watu alafu anapeleka umbea. Tunakuja sasa hapa tunawakuta mabwana wakubwa wa Maka hapo. Hapo kuna akina Abu Sufiani, kuna akina Abu Jahali hapo pamoja na Umayya bin Khalaf.
Muhammed
Waheshimiwa wote ambao walikuwa ni wakubwa katika mji wa Maka wako hapo.
hepsini duydum
Naendelea kula tende kama kawaida, wanapiga stori, na huku binti huyo mrembo kabisa akiwa anaendelea kutumbuiza akicheza ngoma hapo.
gibi. Öyle sandım. Sayıları giderek artıyor.
Mbea ndugu yangu, nasikia kwamba huyu Muhammad alijinadi kwamba yeye ni mtume bana.
Bile onların safında.
Kijana huyu huyu tuliomlea hapa tunamuona kabisa anakuwa leo kujinadi kwamba yeye ni mtume.
Sayıları.
Anasema ni uongo.
Gerek yok.
Kama ingekuwa mtume huyo, Mungu angetaka kuleta mtume angemleta malaika bwana, sio yeye binadamu anakula anakwenda haja kama sie, alafu leo ananadi kwamba ni mtume.
Ocaklar Mekke'yi bir güvercin gibi kaçırır.
Lakini anasema kwa kweli amewateka watu wengi sana, wanazidi kuongezeka siku baada ya siku katika imani yake hiyo ya Kiislamu.
Onlarınki bir hevesten ibaret.
Anasema hata kama watu kama hao walikuja na walijinadi kwamba ni mitume, manabii na nini, lakini baadaye wakauawa na wakapita.
Yakında
Leo wamebakia ni historia tu wanasomwa. Kwa hiyo hata huyu naye atauawa vile vile. Jamil nakwambia haraka na upesi anakwenda kupeleka umbea huu. Kamkuta Umayya bin Khalaf huyo hapa. Mbea bwana, kwa taarifa ni kwamba Bilali kasilimu. Tena nimemuona kwa macho yangu anaswali yake.
Alay mı ediyorsun be adam?
Wewe unasema kweli?
Bu belpudu
Anasema mheshimiwa, kama uniamini naomba twende ukaone. Bilali nimemkuta anaswali bwana. Kaona
Galiba haklısın.
Anaambia bwana, huwezi kuamini ni kwamba mtumwa wangu kasilimu.
Bilal'in Müslüman olduğunu söylüyor.
Nasikia kwamba Bilali ameshasilimu, ameshakuwa Muislamu huko.
Aklım almıyor.
Akasema sasa mtakwenda kumshikisha adabu huyu kijana huyu.
Dedim sana.
Anathubutu vipi kusilimu bila ruksa yangu?
Durmak lazım.
Sasa huyu mwenzie ambaye ni Abu Sufyan anamshauri, anamwambia usimuue huyo.
Da
Huyo ukimuua utaonekana umemuogopa huyo. Kitu cha msingi huyo mpe adhabu na kwambia mpaka akili mwenyewe kwamba amerudi katika dini yetu hii.
köleni döndür. Gözünü yıldır.
Yaani nakuomba fuata ushauri wangu.
An olursa
Kama lau utamuua, Maka nzima watasema kwamba Umayya bin Khalaf amemuogopa huyo Bilali. Nakwambia huyu usimuue, mchukue, mtese, peleka mbele za watu, umlazimishe akili kwamba Huba ndio Mungu au Lata ndio Mungu, na akili kwamba ametoka katika dini ya Muhammad na amerudi katika dini yetu sisi Waarabu.
bizim
Mbio mbio nakwambia, haraka na upesi, Umayya bin Khalaf kaongozana na kijana Jamil Mbea katika mji wa Makkatul Mukarram.
Ümeyye öfkeden kudurmuş
Sema nakwambia huyu kijana leo atanikoma huyu. Tampa adhabu huyu hatosahau katika maisha yake.
Aç!
Fungua mlango huu. Wakati huo ilikuwa ukigundulika kwamba umesilimu, hali ilikuwa ni mbaya kweli kweli, unauawa.
Sen ne?
Bilali huyu hapa anasema, we mpuuzi mkubwa kabisa, we mtu mweusi, unathubutu vipi kuingia katika Uislamu bila ruksa yangu?
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Kwa msisitizio nakwambia, akamtolea na shahada hapo hapo. Jamila anambia, si unaona? Si unaona sasa umeamini maneno yangu?
Başlayalım şu köpeği!
Anasema wakwambia huyu mbwa huyu lazima apate adhabu huyu.
Ne oluyor ya Ümeyye?
Maskini ya Mungu, Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu akaanza kupata adhabu kwelikweli, akaanza kucharazwa mijeredi, mevuliwa mpaka shati, maskini ya Mungu yuko tumbo wazi, anateswa, anadhalilishwa, lakini yote kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kikubwa ambacho kilikuwa kinawaumiza makufari hao wa Kikuraishi ni kwamba Saidina Bilal bin Rabah kila alikuwa akimbana aseme kwamba Huba ndiyo Mungu, Lata ndiyo Mungu, yeye alikuwa anasema ahadun ahadun, yani maana yake mmoja mmoja tu, hakuna miungu mingi, Mungu ni mmoja tu. Tamko hilo lilikuwa linawauma kweli kweli, kwa sababu wao walikuwa na miungu 360 ambao walikuwa wameijaza katika Al-Kaaba takatifu iliyojengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam. Alianza kupata mateso makali kweli kweli Bilal, charaza mijeredi, maskini ya Mungu, temea mate, kampa kila aina ya adhabu ili akili kwamba Huba ndiyo Mungu.
Alayın şunu ağaca! Allahu Ekber! Allah! Sürün! Allah birdir! Allah!
Bado anasema Allah Allah, Allahu ahad, ahadun ahad, Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Piga ua garagaza, Mungu ni mmoja tu. Basi wakachukua mijeredi wakaanza kumcharaza kweli kweli, akiwemo na kijana Jamil Mbea katika mji wa Makkatul Mukarram. Sahaba Bilal kila kicharazwa mijeredi, adhabu yote anayoipata anasema ahadun ahad, Mungu ni mmoja tu. Sema wewe Huba ndio Mungu, utakuja kuuawa wewe mpuzi wewe. Lakini wapi, Saidina Bilal alikuwa na msimamo kweli kweli na istikama ya hali ya juu katika Uislamu.
Elleri kırılası
Basi anasema kwa kweli nikikumbuka siku hiyo roho inaniuma kweli kweli. Nilikuwa nakushuhudia Bilal wakati unateswa na huyu Umayya bin Khalaf. Roho ilikuwa inaniuma mno.
adama neler etmedi.
Lakini nilishindwa ni jinsi gani ambavyo naweza nikakutetea, kwa sababu na mimi kwa wakati huo nilikuwa niko kafiri. Kwa hiyo nilikuwa nafurahia kitendo kile ambacho nilikuwa nafanyiwa. Lakini baadaye nilipoingia katika Uislamu nilijuta mno na kuumia katika roho yangu kutokana na mateso nilikuwa nimeyapata, ewe Bilal.
Ümeyye
Bilal anaendelea sasa kutuambia historia yake, mambo yalivyokuwa.
o aşağılık adam, o soytarı keyif alıyor.
Pigwa kweli kweli mijeredi. Wanamfanya kila alichomfanya Bilal, lakini bado anasema ahadun ahad. Hapa Mungu ni mmoja, piga ua garagaza. Hakuna miungu 360 hapo. Wanamwambia sema kwamba Huba ndio Mungu, sema. Tamka wewe utoke katika adhabu kali hiyo. Lakini kijana Bilal, kwa sababu tayari imani na tauhidi na ucha Mungu ulikuwa umeshaingia katika moyo wake, alikuwa yuko tayari kufa, lakini si kuweza kukiri kwamba eti Huba ambao ni moja miongoni mwa masanamu kwamba eti ni Mungu. Piga huyo huyo, piga kabisa, nakwambia tutamuulia mbali leo. Leo mpaka akiri kwamba Huba ndio Mungu. Pigwa mijeredi kweli kweli Saidina Bilal.
Tamam mı? Yeter mi? Ha?
Sema sasa.
Dönecek misin atalarının dini?
Sema we mpuuzi, utakuja kuuawa bure kwa sababu ya huyo Muhammad huyo.
Döndüm de.
Haya, sema kwamba Huba ndio Mungu. Bilal anasema Mungu mmoja tu. Yaani nakwambia ingekuwa ndio imani zetu za karne ya 21 hizi, thumma amanu thumma kafaru. Haki ya Mungu mtu ashakufuru hapa. Ashasemaga kwamba huyo Huba ni Mungu hapa.
Diyene kadar.
Lakini Saidina Bilal bado anang'ang'ania kusema ahadun ahad. Basi wakamchukua moja kwa moja Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu na kumpeleka sasa kwenye jua kali kweli kweli. Wamemfunga miguuni, wamemfunga mikononi, bado anatamkishwa. Anasema kwamba Huba ndio Mungu. Sema Huba ndio Mungu, tukuachie hapo.
Bu. Sok bunu
Sema. Lakini anasema ahad, mmoja tu. Mungu ni mmoja, ahadun ahad.
Tanrım bu.
Anasema sema kwamba Huba ndio Mungu. Tamka tukuachie, mateso yamekuwa ni makali we Bilali we. Piga kweli kweli.
Getirin.
Basi makufari hao wa Kikuraishi walipoona kwamba haitoshi, ndipo walipochukua jiwe zito kweli kweli, maskini ya Mungu, wakaenda kumwekea katika kifua chake Saidina Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Hii yote ni kuonyesha ni kwamba alikuwa na imani na ucha Mungu wa hali ya juu kweli kweli. Alikuwa yuko tayari nafsi yake itoke kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tanrın kim senin? Kim?
Anaambiwa sema kwamba Huba ndio Mungu. Yeye anasema Allah, Allahu ahad. Hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kamwongezea tena jiwe lingine kama la kilo 50 hivi maskini.
Söyle. Tanrın kim?
Sasa sema, hebu tamka kwamba Huba ndio Mungu, tukuachie hapo.
Kim?
Tamka.
Kim?
Sema kwamba Huba ndio Mungu.
Öbür taşı da getirin.
Anasema huyo anaonekana kuwa ni kiburi huyu, tumueni kabisa wewe. Maskini ya Mungu, watu wako hapo, wengine wanamuonea huruma kweli kweli kijana Bilal, lakini ndio hawana jinsi kwa sababu hawezi kumtetea hapo.
Yığdı. Tanrın kim?
Anamwambia sasa, hebu kiri kwamba Huba ndio Mungu, kiri.
Söyle.
Kiri kwa kinywa chako kwamba Huba ndio Mungu.
Kim?
Anasema Allah, Allah. Jua ni kali kweli kweli linampiga Saidina Bilal, na ukilinganisha na uzito hayo mawe katika kifua chake, wallahi adhabu alikuwa anaipata ilikuwa ni nzito kweli kweli. Anasema Allah, Allah, Allahu ahad. Hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja jamani, nyie ni weni tu.
Ver.
Ambia sasa, hebu lete nimuue. Mara asikia sauti, anambia hapana, msifanye hivyo.
İşime karışma ya Ebu.
Wewe nani ambaye unathubutu kutukataza sisi tusimuue Bilali? Nani wewe?
Bana değerinden fazlasını verin.
Aldığında ölür bu. Al.
Basi akamwambia mimi namhitaji huyo mtumwa,
Söyle ya Ümeyye.
nataka mniuzie huyu kijana Bilal.
He.
Bakari Siddiq radhiallahu anhu ametoa dinari zaidi ya 40 kwa ajili ya kuweza kumnunua Bilal bin Rabah.
Anlaştık.
Kwa hiyo tuuzieni huyu mtumwa awe ni mali yetu.
Umayya bin Khalaf baada ya kuweza kupewa kitita hiko cha zaidi ya dirhamu 40,
Vermeye hazır.
ilibidi kuhesabu kwanza, hakikishe ndo zenyewe ziko hivyo au changala macho.
İçin üzülüyor.
Hao mabwana alikuwa anapenda kweli kweli pesa, sio mchezo. Basi historia ya Kiislamu inaeleza ni kwamba Bilal bin Rabah aliweza kukombolewa na Waislamu wenzake baada ya kuweza kuona kwamba amepata mateso makali kweli kweli, na hata walikuwa wanataka kufikia hatua ya kumuua, ilibidi kuweza kumkomboa kwa zaidi ya dirham zipatazo 40.
Müslümanların müezzini.
Basi anasema kwa kweli Bilal, mimi siku hiyo ndugu yangu niliumia sana.
Evet. Hazreti
Kila nikikumbuka historia yako Bilal nazidi kuumia katika nafsi yangu.
önce kalbimi hürriyete kavuştu.
Anamwambia usio na wasiwasi ewe ndugu yangu katika imani, hayo ni mambo ambayo tayari yamekwisha pita, haina haja kuyakumbuka tena wala kuyasimulia. Kwa sasa mimi nimeshakuwa ni Muislamu na hakuna mtu yoyote ambaye mwenye uwezo wa kuweza kunitoa katika imani yangu sahihi ya Kiislamu.
Her şeyi bütün adeta.
Anaambia lakini hukuniambia jina lako hasa wewe ni nani? Kwa sababu wakati wote umejifunika tu katika sura yako na sikujui ni nani wewe.
Ben mi kimim?
Anaambia mimi ni mtu ambaye unanifahamu. Akatoa sasa kitambaa chake
Sen...
Evet. Benim.
akamwita Salim. Kumbe ni wewe?
Utbe.
Anasema ndiyo ndugu yangu, mimi ndo yule ambaye katika zama za ujahilia, zama za ukafiri, ndio nilikuwa nasaidia kuleta mawe na kila kitu,
Adım Ammar değil. Aşağılık adam. O
ambaye nilikuwa naumia meno kweli kweli Waislamu, na hasa nilikuwa nahitaji siku ile ufe. Lakini kwa kweli baada ya kuingia katika Uislamu Bilal, nimejuta kweli kweli kwa kitendo ambacho nilichokuwa nimekufanyia wewe Bilal.
göstermek istemedim bir yer. Yüzüm yaralı.
Anasema na ndio maana nilikuwa nimeficha uso wangu, naona hata haya, naona aibu katika yale yote ambayo nilikuwa nimekufanyia Bilal.
Sen işkenceden inlerken
Lakini kwa sasa kwa kweli roho yangu ina hasira kweli kweli kwa sababu ya makufari.
yüz yaralı.
Hawa ndio walisababisha mpaka mimi nimekutesa wewe Bilal. Basi alimfahamu kwamba kumbe ni Salimu huyo, alikuwa ni mmoja miongoni mwa watu ambao walichangia kumpa adhabu Saidina Bilal kabla hajaingia katika Uislamu huyu sahaba ambaye alikuwa anamuita Salim.
Ama sana yaptıklarını hiç unutamıyorum.
Anasema lakini nikuhakikishie wewe Bilal, hautaweza kupata mateso tena kama hayo ulikuwa umeyapata ndugu yangu.
Önünde. Şimdi işkenceyi ben çekiyorum.
Lakini nakuomba unisamee, uniwie radhi katika yote ambayo nilikuwa nimekufanyia Bilal.
Pişmanlık.
Wewe inaniuma kweli kweli nikikumbuka.
Affet beni Bilal.
Nakuomba unisamee ndugu yangu.
Hey!
Ne olur.
Naomba unisamee wewe Bilal.
Affet Bilal.
Kendine gel Süheyl.
Affet.
Anasema nyanyuka, mimi nimeshakusamee.
Bu işkence.
Tamam.
Kurtar beni.
Tamam Süheyl.
Anasema haina haja, mimi nimeshakusamee tayari, nimekusamee tangu siku ile ambayo ulikuwa unanipa adhabu, kwa sababu ulikuwa hukujua kitu ambacho ulichokuwa unakifanya wewe Salim.
Tamam. Süheyl.
Naam, anaitwa Suhail.
Misin?
Suhail sio Salim.
Taktır.
Kwa anaambia wala usio na wasiwasi.
İnsan ne olursa olsun
Sisi wanadamu ni watu wa kukosea, na ndio maana tunamuomba Mwenyezi Mungu toba mara kwa mara kwa sababu hatujakamilika. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi wewe ndugu yangu katika imani.
sen artık benim kardeşimsin.
Anasema Suhail, wewe ni ndugu yangu katika imani.
Ne yaptıysan
Mimi ndo wewe na wewe ndio mimi.
sen tövbe.
Hakuna ambacho kitatutenganisha katika dunia hii isipokuwa mauti tu.
Bundan sonra sana nasıl kızabilirim?
Na nikuhakikishie kwamba nimekusamehe fi dunia wal akhirah.
Allah ben nasıl affetmem?
Wala usio na wasiwasi. Hakika Mwenyezi Mungu nusura yake ni kubwa sana dhidi yetu.
Kardeşimsin, kardeşim.
Kwa hiyo amini kabisa kwamba mimi nimekusamehe. Basi ilibidi kumkumbatia sahaba huyo alikuwa anaitwa Suhail. Lakini walihisi kama kuna mtu ambaye alikuwa anawanyemelea hapo walipo. Kutoa panga zao sasa kwa ajili ya kwenda kuangalia ni nani huyu. Jaribu kutafuta huku na huku ili waone kama ni adui waweze kumdhibiti hapo. Lakini wanakuja kukuta huyu hapa. Hakuwa mwingine ni kale kijana kile kinachoitwa Jafar. Amewafuata mpaka huku, anampenda sana Bilal. Basi ilibidi wamtoe sasa.
Senin ne işin var burada?
Sasa imekuwaje mpaka ametufuata huko Jafar?
Buraya kadar nasıl takip ettin bizi?
Anasema Bilal, mimi nakupenda jamani, na sihitaji kukaa mbali na wewe.
Niye ama? Niye?
Toto wenyewe nakwambia na kigugumizi kweli kweli.
Ne olur. Ne olur Bilal.
Anasema mimi nahitaji kuendelea kuishi na wewe. Na kuhitaji wewe Bilal.
Ne olur.
Usiniache mimi nikaishi peke yangu. Na kuhitaji kuishi na wewe Bilal.
Basi hawakuwa na la kufanya tena, ili mradi kuweza kumchukua kijana huyo ambaye ni yatima anaitwa Jafar.
Bilal seni çok seviyor.
Basi anasema yeye Bilal, utanifundisha na mimi kuadhini eh? Napenda kweli kweli kutoa adhana.
Bilal.
Anasema Bilal, hujanijibu lakini.
O peygamber.
Anasema huyu rafiki yako mbona hanijibu kama atanifundisha mimi kupiga adhana?
Peygamberimiz onu çok mu seviyor?
Hem de
Au ananichukia, hanipendi Bilal jamani.
Bülbül gibi sesi vardı.
Anaambia usio na shaka, Bilal wanapenda sana.